Sehemu ya 17. Na nikukaribisha tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu, sehemu ya 17. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami ModelT ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 17. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 17, tujikumbushie sehemu ya 16 tulipoishia. Sehemu ya 16 tumeona Chivero akiwa ametoka gerezani na Nicole alikuwa amepelekwa nje ya nchi kimasomo, kwani baba yake hakutaka tena kumuona akiwa anasomea Dar. Lakini kabla ya Nicole hajaondoka, alimwachia ujumbe Joakim ili ampe Chivero. Je, ni ujumbe gani huwa aliomwachia? Kujua yote haya, endelea na mimi ModelT ama Modo Tifa kujua ni ujumbe gani alioachiwa Chivero. Kujua ni ujumbe gani alioachiwa Chivero na Nicole. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 17. Samahani sana mpenzi wangu. Najua mimi ndiyo chanzo cha matatizo yote yaliyokupata. Ulikuwa na ndoto nyingi sana na nzuri pia. Tulipanga mipango mingi ya baadaye, lakini kila kitu kimeyeyuka kama barafu iliyowekwa juani. Leo mimi naondoka naelekea Marekani, sio kwa mapenzi yangu, ila ni wazazi wangu. Naomba utambue na kupenda, na nitaendelea kukupenda katika maisha yangu yote. Na naamini siku moja tutakuja kuonana tena. Naomba usinisaliti na utunze penzi letu. Na kuahidi Chivero, sitokusaliti katika maisha yangu yote. Na kuahidi Chivero, sitokusaliti katika maisha yangu yote nitakayokuwa ughaibuni kwenye masomo yangu. Mwisho, nakutakia maisha mema. Ni mimi mpenzi wako Nicole. Wakati anasoma ujumbe ule, aliendelea kulia. Joakim alimwonea huruma sana, maana alipoteza vitu vyote, masomo, pia alimpoteza mpenzi wake Nicole. Alipomaliza kusoma, alikumbuka alipewa barua. Alitoa na kuanza kuisoma. Hakuamini alichokuwa anakisoma. Ilibidi ampatie rafiki yake amsaidie kusoma. Joakim alipoisoma, alimwambia ni kweli kilichoandikwa, na alimwelezea hadi chuoni walishatangaziwa kuwa yeye pamoja na Nicole wamefukuzwa kutokana na utovu wa nidhamu. Chivero aliumia sana. Aliwaza atawaeleza vipi wazazi wake ili wamuelewe. Alimchukia sana Yoranda kwa kitendo alichomfanyia, kwani amemharibia kabisa maisha yake. Joakim alimsihi asikate tamaa, na hayo yanayoyapitia ni changamoto za maisha. Baada ya wiki mbili kupita, Chivero alihangaika sana kuomba msamaha ili arudishwe chuoni, lakini hakufanikiwa. Ilibidi arudi kwao Iringa na kuanza maisha mapya, kwani swala la yeye kusoma tena halikuwezekana. Ikapita miaka mitatu, kina Joakim na wenzake walihitimu masomo yao katika chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro, pamoja na Yoranda na Prince. Haikupita hata wiki moja baada ya kuhitimu, Joakim alipata ajira kama afisa masoko katika benki ya CRDB mkoani Iringa. Siku moja wakiwa katika huduma zao za kibenki katika kijiji cha Songambele, alikutana na rafiki yake wa siku nyingi sana Chivero. Waliongea mambo mengi sana na Chivero alimuonea wivu mwenzake kutokana na alikuwa amependeza sana. Joakim alimwahidi kumsomesha kama atakuwa tayari kurudi chuo. Chivero kutokana na maisha ya kijijini kumpiga, alikubali mara moja na alimshukuru sana rafiki yake kwa moyo wake. Alirudi kwao na kuwaelezea wazazi wake na aliwaeleza dhamira yake ya kutaka kurudi shule. Wazazi hawakuwa na shida, walimpa baraka zao zote. Chivero bila kupoteza muda alianza kutuma maombi katika vyuo mbalimbali vilivyopo Tanzania. Alimwomba Mungu usiku na mchana apate nafasi katika chuo kimoja alichokiomba. Na kweli Mungu alisikia maombi yake. Alichaguliwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama UDSM. Baada ya kuchaguliwa, Joakim alifanya taratibu zote za malipo ya ada na malazi kwa ajili ya hostel. Basi baada ya hapo, Chivero aliwasili chuoni na kuanza safari yake mpya ya maisha.
Joseph alikuwa akimsikiliza kwa makini sana Chivero. Alimwonea huruma sana, ilibidi amuulize. Pole sana kaka. Kumbe umepitia mateso makubwa hivi kwenye safari yako ya mahusiano ya kimapenzi. Sasa una mawasiliano na Nicole? Joseph alimuuliza kuhusu Nicole. Nina miaka 5 sasa hivi, sijawahi kusikia hata sauti yake, wala sijui yuko wapi. Na kama nilivyokuambia, mara ya mwisho ni ile siku niliyokamatwa pale chuoni. Chivero aliongea huku machozi yakimtoka, maana alitonyesha kidonda ambacho kilishaanza kupona. Joseph alimwonea huruma sana, lakini bado aliamini kilichompata Chivero sio lazima kimpate na yeye. Kwa hiyo aliendelea na msimamo wake kwa Madeline. Waliendelea na maongezi mengine, lakini Joseph akiwa na mpango wake wa kutaka kumpeleka samaki samaki wiki inayofuata. James alishindwa kuvumilia alichokiona mchana baina ya Joseph na Madeline. Hakuwa tayari kuruhusu Joseph awe na mahusiano ya kimapenzi na Madeline. Hivyo alimfuata na kumwonya Joseph iwe mwanzo na mwisho kuwa karibu na Madeline, na endapo ataendelea kuwa naye karibu, hatosita kumharibia maisha yake. James alifanya vile kwa sababu ya ukimya wa Joseph, lakini sio, alikunjua makucha yake, kwani na yeye hakukubali kukalipiwa hovyo. Walijibishana kiasi kwamba walijaza watu na kuachanisha. Kila mtu hakujua kisa ni nini zaidi yao. Kila mtu aliogopa kusema kisa ni nini, maana waliogopa kuonekana wanagombania mwanamke. Kuanzia siku hiyo kulikuwa hamna tena maelewano wala ushirikiano kati yao. Kila mtu alimwombea mwenzake mabaya. Chivero alikuwa anajua chanzo cha ugomvi wao na alijaribu kutumia hekima na busara kuwapatanisha, lakini haikuwezekana, kwani kila mmoja aliona hana kosa. Basi waliendelea kuishi hivyo hivyo bila kuelewana, lakini kila mmoja aliendelea na mipango yake kumpata Madeline. Siku moja wakiwa darasani, mwalimu aliwataka Chivero na Madeline wawaandalie makundi ya wanafunzi wawili wawili. Kuna kazi anawaachia na inatakiwa kufanyika kwenye hayo makundi. Madeline alichukua karatasi iliyokuwa na majina yote ya wanafunzi, kisha alimuita Chivero ili waanze kupanga hayo makundi. Joseph na James wote walitamani kuwa na Madeline kwenye kundi moja, lakini Madeline mwenyewe alipenda kuwa na Chivero kwenye kundi moja. Sasa tunatumia utaratibu upi kupanga haya majina? Chivero aliuliza. Nafikiri tuchukue jina la kwanza. Pia tufanye hivyo kwenye majina ya wasichana, Madeline alishauri. Chivero hakuwa na pingamizi kwa sababu aliona ni wazo zuri, lakini walipoanza kufanya kulitokea na malalamiko, wengi wakidai watajipanga kwa mjuano. Hivyo walikuja na wazo kila msichana aandike jina lake kwenye karatasi ndogo, alafu aifunge vizuri kabisa. Wakimaliza wote kufanya hivyo, wataweka kwenye bahasha kubwa makaratasi yote yenye majina na kuyachanganya. Baada ya kuyachanganya, kila mvulana atachukua karatasi moja kutoka kwenye bahasha. Jina atakalolipata ndio atakuwa naye kwenye kundi. Hayo ndiyo yalikuwa mawazo ya kijana mmoja mfupi kutoka Zanzibar aliyefahamika kwa jina la Shenyungu. Kwa pamoja waliyapitisha yale mapendekezo. Hivyo Chivero aliwaamuru wasichana wote wafanye kama darasa lilivyotaka. Zoezi lile halikuchukua muda, maana ilikuwa ni kuandika tu jina. Joseph na James kwa pamoja walikuwa makini kunakiri karatasi aliyoitumia Madeline, lakini hakuna aliyeweza kufanya vile. Joseph alimuomba Mungu karatasi atakayoichukua iwe na jina la Madeline. Chivero aliwakaribisha wavulana mbele tayari kwa kufanya zoezi. Alianza Chivero mwenyewe kuchukua karatasi ndani ya bahasha. Alipoitoa, alifungua na kukuta jina la Simfros Charles. Huyu alikuwa ni rafiki wa karibu wa Madeline. Baada ya Chivero, wengine walifata na walifanya kama Chivero. Wanafunzi wengi walitamani kupata karatasi yenye jina la Madeline, lakini hawakufanikiwa. Walifanya vile hadi kwenye bahasha alibaki makaratasi mawili tu, na wasichana waliobaki ni wawili, Madeline na Malaika. Pia wavulana waliobaki ni wawili, James na Joseph. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea?
James na Joseph makaratasi yao ndio yamebaki. Je, nani atafanikiwa kuwa kundi moja na Madeline kati ya James au Joseph? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi ModelT ama Model Tifa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.